Kwa mara ya pili hii Simba Queens wanashiriki, tafsiri yake wanaingia kama timu yenye uzoefu bila shaka this time around, japo ni mara ya tatu wanashiriki.
Mara ya tatu, yes.
Yeah. Ni klabu ambayo tayari ina uzoefu na asilimia kubwa imeshakutana klabu zile kubwa kwenye soka la wanawake, hasa katika hichi kipindi ambacho tunashukuru uwepo wa klabu bingwa barani Afrika kwa soka la wanawake. Na ukiangalia kikanuni namna ambavyo amekuwa ikiendeshwa ni ligi ngumu, kwa sababu ili uweze kupata nafasi ya kushiriki sio ubingwa tu wa ndani ya nchi yako, kwenye kanda yako pia, kwa sababu klabu ambazo zinaingia ni chache, na hiyo imewekwa ni chache kwa sababu ya ubora wa soka la wanawake kwa Afrika bado hujakuwa mkubwa kwa asilimia hivyo. Hivyo ili mashindano yaonekane kuwa ni makubwa, yaonekane kuwa ya ushindani, wametengeneza hizo njia ambazo zinaweza kupata zile klabu ambazo zitakuwa na ubora mkubwa kuelekea katika hizo fainali. Mimi nafurahia kuweza kuona maendeleo ya Simba, na hii inatoa mwangaza kwamba Simba ni klabu ya kwanza kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika, ilichonga barabara kwenye soka la wanaume, lakini pia kwenye soka la wanawake Simba tena imechonga tena barabara nyingine ambayo imetengeneza mazingira ya klabu nyingi sana hapa Tanzania kuanza kubadilika. Kwanza klabu ya Simba kwa wanawake ndio imeweza kutengeneza thamani ya soka la wanawake. Huko nyuma soka la wanawake ilikuwa ni sehemu ya burudani, soka la wanawake ilikuwa ni sehemu ya kutafuta ajira ya kuweza kuingia katika majeshi yetu ya Tanzania, jeshi la wananchi Tanzania ama jeshi ya kujenga taifa ama na klabu zile za polisi zamani kipindi cha nyuma. Kwa hiyo lakini sasa hivi imekuwa ni biashara. Tulipata nafasi hapa kuwa na afisa habari Fountain Gate. Alizungumza vizuri kuhusiana na thamani ambayo anayo Winifrida Gerard kutokea katika klabu yao ya Fountain Gate kuelekea JKT, na ilikuwa ni ngumu sana kwa klabu kama za jeshi kuweza kufanya usajili wa mchezaji kwa pesa. Ilikuwa ni ngumu sana, maana yake walikuwa na zile kliniki ambazo zinachukua wanawake ambao wana vipaji kuingiza katika timu za majeshi kutafuta ajira. Lakini nani amebadilisha hivyo? Ni Simba Queens ndio imebadilisha hicho.
TV3, TV3, Game on.